Ni Kariakoo, Dar es Salaam, eneo ambalo lina heka heka na pilika pilika nyingi sana za kibiashara, wafanyabiashara wadogo wakati hata wakubwa. Lakini leo mimi nimefunga safari na Kibwebwe kuja kuzungumza yanahusiana na michezo, sana michezo pendwa, mchezo wa soka. Aliye mbele yangu ni bibie bidada mrembo mlembwende mteke teke, si mwingine Bi Safia ambaye yeye ni shabiki wa mpira wa miguu, lakini pia ni shabiki wa mojawapo wa klabu kubwa Tanzania, ambalo nataka kulisikia kwake, atuambie namna ambavyo matokeo ya mchezo wa Azam dhidi ya klabu ya Simba kwa hapo jana yanaacha ndoto ya ubingwa kwa klabu ya Simba ikoje? Je, kwa matokeo ya sare hayo tuseme ndoto za klabu ya Simba kwa bingwa zimekufa? Jina lako nani?
Naitwa Safia.
Sauti yako naijua, nimefika hapo ulikuwa unaongea vizuri. Hebu tiririka kidogo. Nani vile wakusikia vizuri?
Naitwa Safia.
Safia, hapa ni Uhuru Plaza Dar es Salaam, ambako hii ni sehemu ambayo kuna biashara za vifaa vya electronics.
Yeah.
Maana yake kama unahitaji simu, wafundi wa simu, PC, laptop na vitu vinginevyo, ni sehemu ambayo iko vizuri. Lakini mimi ambacho kimenifunga safari nikufuate hapa, nataka uniambie klabu yako ya Simba unaoipenda kwa moyo, jana umetoka sare na Azam goli 2-2, na mashabiki wengi wa klabu ya Simba wakawa na hofu kwamba inawezekana ndoto za kuwa mabingwa msimu huu zikawa zimetetereka ama zimeanza kufa ama kudumaa. Kwako wewe, kwa sare ya goli 2-2, unaona ndoto za kuwa bingwa klabu ya Simba ziko hai au zimekufa?
Bado zipo. Of course bado tuna mechi kama 9 hivi mbele, ikiwemo na Yanga. Kwa hiyo bado ndoto zipo. Na I'm so sure tunachukua. This time around ya kwetu.
Kwa msimu huu unasema una uhakika mnachukua. Nini kinakupa jeuri hiyo ya kusema kwamba pamoja na sare na Azam FC lakini bado Simba itakuwa bingwa? Nini ambacho umekiona kwa klabu yako ya Simba kinakupa hiyo nguvu ya kusema bado bingwa mnaweza kuchukua?
Nikiangalia tunapishana point chache sana na Yanga. Of course ni kama 4, si ndio? Kwa hiyo mechi tunayokutana nayo na hisi tunaelekea kucheza na Dodoma Jiji, si ndio?
Mnakwenda kucheza na Coastal Union tarehe 1 Arusha.
Yeah, no, Coastal Union. Kwa hiyo na uhakika point 3 za kwetu. Baada ya hapo tarehe 8
Ndio mnarudi Dar es Salaam
kwa ajili ya kucheza na Utopolo.
na Utopolo. Ah, wale ni Utopolo. Kwenye msimamo Simba nafasi ya pili, Yanga nafasi ya kwanza. Mmepishana pointi 4 tu. Endapo mtashinda tarehe 1 na Coast pale Arusha, mtakuwa mmebakisha pointi 1 kuwafikia Yanga. Na tarehe 8 kama mtashinda, mtakuwa juu ya Yanga kwa tofauti ya alama 2. Ukiwatazama Yanga ambao wamefunga Mashujaa juzi goli 5, unaona itakuwa mechi rahisi tarehe 8?
Of course mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi miaka yote. Ile ndio huwa mtanange, yani wa kuonyesha nani ni nani kwa wakati gani, siku gani na lini, kwa nini, ndio hiyo siku. Kwa hiyo tarehe 8 tutegemee matokeo mazuri of course. Mimi na predict itakuwa 2-2 1, 1-0. Hivyo tu.
2-1 mtaifunga Yanga ama 1-0?
Na itakuwa hivyo.
Na itakuwa hivyo.
Aha.
Isipokuwa hivyo
Itakuwa hivyo inshallah, yani inshallah, yani nitamwomba, yani unajua kuna ile ndio kuna uchawi wa Yanga na mpira wa Simba. Unajua Yanga wamerahisishiwa mambo mengi. Unajua hii issue ya klabu nyingi kuwa chini ya udhamini wa mtu mmoja inawapa urahisi Yanga wao kama wao. Ina maana ile inabidi iwarahisishie ili wao waweze kusonga mbele. Wakati sisi Simba kwa upande wetu timu zote kwetu sisi ni ngumu, hakuna urahisi. Umeona watu sio wanasema Azam ni tawi la Simba, Azam yani ni kama mtu na rafiki yake, mtu na mtoto wake, lakini finally tunaona mechi imekuwa ngumu na tumetoa sare. Hakuna mtu ambaye alitegemea kama tunaweza tukatoa sare, si ndio? Hasa ndio uone mechi zetu zote kwa upande wetu sisi ni ngumu. Yaani hakuna mechi rahisi, hakuna timu ambayo tunai disgrade, yani tunaishusha kiwango, haipo. Wakati Yanga anajua akikutana na KMC atamgonga, akikutana na Singida atampiga. Tofauti na sisi, hata tukutane na nani, hata Coast, muziki ni ule ule.
muziki mkubwa. Okay.
Kwa siku za karibuni Yanga ameifunga Simba mfululizo mara 4. Alimfunga Simba goli 5 zikapelekea aliyekuwa kocha wa Simba wakati ule Robertinho kufukuzwa kazi kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia ameshinda tena, akashinda moja, ameshinda moja chini ya Fadlu, akafunga mara mbili kwenye Ngao ya Jamii, akafunga kwenye ligi mara mbili. Haikutishi hizo rekodi na takwimu hizo hazikutishi kwamba tarehe 8 inaweza ikawa mechi ngumu kwenu kwa sababu Yanga ameshazoea kuwafunga?
Nahisi miaka minne, hii miaka minne ambayo tulikuwa wao ndio walikuwa wanaongoza kwa kila kitu. Kabla ya miaka minne tulikuwa tunaongoza sisi. Kuanzia 2018 na hisi ndio 18 19 mpaka 2020 na 20 ambapo tulikuwa tunaongoza sisi, si ndio?
Ndio. 18 19. Ndio.
So I think huu ni mwaka wetu. Kuanzia mwaka, yani kila kitu kimebadilika. Unaona hata mpira uliokuwa unaocheza Simba mwaka jana na mwaka juzi ni tofauti na mpira unaocheza mwaka huu. Sisi tulikuwa tunalia, ni watu wa kulia. Yaani Simba hata kama itachezwa na Dodoma, mimi najua hapa tunafungwa ama tuna draw. Hata kama itacheza na Pamba, unajua kabisa hapa yani alau ya alama. Lakini kwa tulipo sasa hivi alhamdulillah, matokeo ya jana hayajatuvunja moyo kuelekea tarehe 8. Jana ni jana, imetuonyesha sisi ni kina nani, tuongeze bidii wapi, wapi tumekosea, wapi tubadilishe nini, kwa sababu tarehe 8 ni tofauti na jana. Yaani tunaocheza nao tarehe 8 ni wapinzani wakubwa compared na tuliocheza nao jana. Kwa tutajipanga zaidi tarehe 8 zaidi na zaidi.
Nimependa namna ambavyo unaizungumza klabu yako ya Simba, lakini ukioanisha na uelewa wa mchezo wenyewe wa mpira wa miguu, si wanawake wengi wana huo uwezo wa kufanya hivyo. Simba msimu huu wamejaribu kutengeneza kikosi kwa kiwango kikubwa sana, na kuna wachezaji wengi wamesajiliwa wa kigeni na hata wachezaji wa nyumbani. Nataka uniambie wachezaji watatu wa kigeni ambao wamesajiliwa Simba msimu huu, na wewe unaridhika na namna ambavyo wanaisaidia timu yako na namna ambavyo wanacheza kwa sasa. Ni wachezaji gani na ni kwa nini umewachagua watatu?
Wa kwanza kabisa ni Kamara.
Pinpin. Goalkeeper.
Goalkeeper wetu.
Kwa nini Pinpin kama?
Of course ametutoa mbali kutoka kwenye 5-1 mpaka tulipo sasa hivi. Wa pili ni Ahoua.
Charles Ahoua.
Charles Ahoua. Watatu ni Mpanzu.
Kwa nini Charles Ahoua?
Wewe mwenyewe unaona juhudi zake uwanjani.
Mimi naona nini, mbona unasingizia?
Of course anafanya vizuri sana compared na mwanzo. Hiki kikosi cha Simba kilichopo sasa hivi hatujakitengeneza sasa hivi wala mwaka jana. Hiki kikosi tulikitengeneza mwaka juzi, ambapo tulikuwa tunategemea mpaka wachezaji wazoeane, kocha, ili kupata matokeo mazuri ya mwaka huu. Yaani tulikuwa tunajua tunatengeneza ni mwaka mmoja baadaye ndio tunaweza tukapata matokeo mazuri. Tumeelewa? Kuanzia kwa kocha na mpaka wachezaji. Ndio maana unaona hatujafanya mabadiliko kwa haraka kama ilivyokuwa kwa wenzetu kwamba walimtoa Gamondi.
Mleta Panovic ameondoka na sasa hivi wa Hamdi Maulid.
Aha.
Mchezaji wa tatu wa Simba ambaye anakuvutia na kwa nini?
Watatu tumekutajia Kamara, Ahoua na mchezaji wangu mwingine Mpanzu.
Mpanzu. Kwa nini Mpanzu? Na Mpanzu kaja juzi tu, hata miezi mingi Yanga.
Amecheza ni ameanzia nusu msimu kwanza, hajaanzia mwanzo.
Ndio.
And unaona amesababisha, sio assist, amesababisha magoli mengi.
Sasa.
Japo ana goli moja, lakini amesababisha magoli mengi. Yaani kupitia magoli ndio mwingine akapata assist kuelekea goli. Umeelewa?
Nikuelewa.
Alafu na juhudi zake pia tunaziona, na ameingilia msimu katikati, lakini yani unaona kabisa kuna kitu, yani nahisi tunaendelea naye msimu ujao.
Mashabiki wa klabu ya Simba mara nyingi sana wamekuwa wakijivunia Ahmed Ally, wanajivunia msemaji wa klabu yenu. Majina mengi amepewa msemaji la kafu, nasema Mr. Ubaya Ubwela, majina mengi mmekuwa mkimpa akionyesha namna ambavyo mnamsupport na mnamkubali. Unafikiri Ahmed Ally amefanya kwa kiwango kikubwa hicho, ama bado mnamdai labda afanye zaidi ya hapa?
Ahmed Ally kwako unaweza kumzungumzia kwa maneno gani?
Ahmed Ally namchukulia kama kwenye mti kuna mzizi, kuna ile ya katikati ile inakuwa inaitwa shina.
Kwa maana nyingine kutoa kuni shina lake
Sasa ile ni kama sasa hivi tunavyomchukulia. Unajua Ahmed Ally sio mwongeaji sana, yani hawezi kuongea kama upande wa pili yule alosimama hivi, yule moja.
mzaji ambaye kama kwenye mti tunajua kuna mizizi, kuna lile shina wanasema, kuna matawi, kuna kujia. Tofauti yake ni ipi? Tofauti na msemaji wa klabu nyingine au klabu nyingine?
Anafikiria kabla ya kuongea, yaani sio mtu mropokaji kama upande wa pili yule alosimama hivi hivi.
Yule amesimama sawa kama moja.
Ahmed Ally akiongea, yani semaji, yani ngoja nimpe heshima semaji, eh?
Sawa.
Kwanza hana papara, anaongea kwa utaratibu, anaongea pointi, anawakera upande wa pili, eh? Neno lake moja au kitendo chake kimoja kinaweza kawakera upande wa pili wiki nzima.
Kweli hiyo. Kwa hiyo Ahmed Ally Ubwela.
Ubaya ubwela. Siku hizi anaitwa Mwamakundi, Ali Makundi.
Yule anaitwa nani?
Ali Makundi.
Ikiwa na maana kwamba
Tumeishia makundi.
wale walikuwa na safari yao imeisha kwenye makundi.
Sisi hapa juzi kati tumetoka kutoka kucheza na Al Masry, si ndio?
Mnakwenda robo finali, mna mechi mbili na Al Masry ya Misri. Na mko pekee yenu robo finali, wenzenu Yanga wapo wametokea makundi, ndio maana wanajiita makundi.
Haiti Yanga, haiti Yanga.
Anaitwa
Anaitwa Mwamakundi.
nani? Wale mwa makundi.
Mwamakundi. Wape heshima yao Mwamakundi.
Kwa hiyo kwa taswira unavyomtazama Ahmed Ally anafanya kila kitu kwenye klabu ya Simba, lakini Ahmed Ally kama hana bahati ya ubingwa hivi. Unaona msimu huu akipata bahati hiyo ya kutimiza ndoto yake ya kupata ubingwa nchi.
Sio kama hana bahati ya ubingwa, hatukuwa na kikosi kilichosimama.
Okay.
Alafu katika vitu ambavyo Ahmed Ally amezingatia ni protocol observed. Unaelewa? Kwa hiyo Ahmed amenyoka. Kwanza amesoma, semaji letu sisi limesoma, liko kwenye elimu ya dini yupo, elimu ya duniani yupo, elimu ya soka yupo.
Leo tutasikia mengi.
Kwa akiongea haongei tu kama kaongea ongea kama upande wa pili. Ndio maana unaona akiwa anaongea kama amekaa na upande wa pili, upande wa pili shu shu, hawezi kuongea. Umeelewa?
Huyo ndio Ahmed Ally kwa maneno machache umemzungumza.
Haongei sana, anaongea maneno machache, lakini point ni nyingi. Maneno machache, point nyingi. Upande wa pili maneno ni mengi, point ni moja.